Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.
Habari za wakati huu, ni watumishi wa Mungu kutoka kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Ni siku nyingine ambayo tunakuja kwako wewe ndugu msikilizaji na wale ambao wanatutazama kutoka kwenye channel yetu ya YouTube. Mungu akubariki na usiku huo, usiku wa baraka. Kwa unajiunga nasi na kipindi cha Acha Kuteseka kutoka kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Na leo tuko hapa siku nyingine ya kubariki maisha yako. Pamoja hapa nipo na mchungaji Agustino. Kwa hiyo kama ilivyo ada, andaa maji yako. Mwishoni mwa kipindi mchungaji ataenda kufanya maombi. Kwa andaa maji yako kabisa hapo, tutaenda kufanya maombi kwa ajili yako. Kwa utaenda kusikiliza nyimbo sasa hivi, kisha tutakaporudi tutaenda kusoma neno la Mungu pamoja nawe ili upate kujua kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yako siku hii ya leo. Kwa sikiliza nyimbo, tutakaporudi tutaenda kusoma neno la Mungu.
Namtolea Bwana kwa furaha hali pas Namtolea Bwana kwa furaha
alivyonipa yeye namrudishia. Makofi watu wa Mungu, tuimbe kwa Yesu, twende.
Namtolea Bwana kwa furaha alivyonipa yeye
namrudishia.
Cheza Bwana, cheza.
Alivyonipa yeye namrudishia.
Oh, amenipa ushindi kazini kwangu, alivyonipa yeye namrudishia. Imba kwa nguvu, makofi yako, makofi na vigelegele. Amenipa amani nyumbani kwangu, alivyonipa yeye namrudishia.
Hebu mfundishe mwenzako kucheza hapo.
Amenipa ushindi kazini kwangu, alivyonipa yeye namrudishia.
Cheza kwa Bwana Yesu, twende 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 twende. Alivyonipa yeye namrudishia.
Amenipa ushindi shuleni kwangu,
alivyonipa yeye namrudishia.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.
Unasikiliza kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
Tunaendelea na kipindi chetu.
Haya, pamoja pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Acha Kuteseka kutoka kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, na kama tunavyo zungumza na wewe mpaka tutakapofikia tamati ya kipindi hichi, na tuna imani kwamba utakwenda kusikia mengi na hakika utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Karibuni wote.
Na mchungaji, siku ya leo neno ambalo tunaenda kulisoma leo linawagusa watu wa kila aina, haijalishi, kwa sababu mara nyingi tunakutana na watu mtaani wanasema muombee huyo, mimi sitaki maombi, mimi sina matatizo. Watu wengi wanafikiria tunakuja kwa Mungu wakati wa matatizo peke yake, tunakuja kwa Mungu wakati wa shida peke yake, lakini Mungu ni Baba na wazazi wetu tuwafuate wakati wa shida, hata wakati wa furaha tunawafuata wazazi wetu. Na ndio maana Jumapili hii itakuwa Jumapili ya baraka kabisa, Jumapili ya kurejea, Jumapili ya upatanisho na Mungu, kurejea kwa Mungu. Ndio maana neno la Mungu linasema kama hivi kwenye kitabu cha Zakaria, mchungaji, Zakaria sura ya 1 mstari wa 3.
Sawa sawa.
Kwa sababu hili ni neno la Mungu, alitumia kinywa cha nabii Zakaria kuongea na watu wake, na neno linasema kama hivi, mstari wa 3: basi uwaambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Kwa mchungaji, neno liko wazi kabisa.
Sawa sawa.
Saa nyingine watu wanakuwa na matatizo, ndoto mbaya, wanasema kinachokifanya kiendi sawa. Labda huyu mtu anatusikiliza sasa hivi, mchungaji anasema hawa ni wachungaji wengine tu wanatukuja kutubiria, lakini tatizo lilokuwa nalo haliwezi kuondoka. Lakini shida ya wengi si tatizo, tatizo lilokuwa nalo wako mbali na Mungu.
Unajua mchungaji, ni kitu ambacho watu wanatakiwa wakielewe. Tunapokuwa tunawakaribisha hasa hii Jumapili waje kanisani, sio kwamba waje ili mradi tu kwa ajili ya kubadilisha dini. Hapana. Mara nyingi tunakuwa tunawaambia watu, na neno lenyewe limesema hapo kwamba Mungu alimtumia Nabii Zekaria waambie watu, mkinirudia mimi na mimi nitawarudia. Inamaanisha Mungu anachokitaka yeye upate kufahamu, yeye ndo muumbaji, yeye ndo mtengenezaji wa kila kitu.
Hakika
Kwa hiyo shida ulizokuwa nazo zitatatulika kwake. Yaani ni kama vile ambavyo unakuta mtoto ametoka kwenye familia ya kitajiri, alafu anaamua yeye mwenyewe kwenda zake mbali kabisa, huko anakuwa maskini, anakuwa halali, anakuwa hali vizuri, lakini nyumbani kwao ameacha kuna kila kitu. Kwa hiyo yule mtoto anapoamua kurudi nyumbani, baba kama mzazi hawezi akamwacha, atamsamehe na atampokea kwa mikono miwili.
ndio kweli kabisa.
Kwa hiyo Jumapili hii ndio maana tunazo shuhuda, kwa mfano ya huyo mama ambaye anasema alikuwa halali vizuri, sasa hivi analala takriban miaka 3 alikuwa halali, lakini alipoamua kuja kwa Mungu,
Ndio Mungu alimpokea na akamrudisha kwenye usingizi, kwenye amani ya kweli. Kwa hiyo mchungaji, naweza kusema si Mungu anaacha watu, ingawa Mungu anasema nitarudia, ila ni watu wanamwacha Mungu.
watu ndio wanamwacha Mungu.
Na pale unapomwacha Muumba ni kama mti utoke ardhini.
Yaani kitu ambacho kinafuatia hapo inamaanisha ule mtu utanyauka, utakufa,
Kwa wewe mbali na Mungu utanyauka.
umeisha.
Na ndio maana Jumapili itakuwa Jumapili ya kurudi kwa Mungu, Jumapili ya upatanisho na Mungu.
Sawa sawa.
Ndio maana sikia hii shuhuda huyu mama, kisha tutarejea. Sikiliza shuhuda wake, tutarejea hapa.
Yesu. Juzi nilivyokuja nikatumia yale maji, nilivyoamka nimekuta yani mwili wote ni mwepesi, hauna shida aina yoyote, nilikuwa silali. Lakini namshukuru Yesu. Imenisumbua kwa muda mrefu kama miaka 3 hivi. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu. Tangia nije hapa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Kwa mchungaji, unaweza ukasikia miaka 3.
Miaka 3.
Najua watu wakisikia shuhuda kama hivi, mtu akisema miaka 3 wanaona kama ni siku 3, kitu chepesi.
Kitu chepesi, yani wanaona
Miaka 3, siku 365 mara 3.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sio rahisi mchungaji, kwamba ikifika usiku Amani inatoweka.
Inamaanisha pengine mama huyu alijaribu kwenda kwa waganga, alijaribu kutumia dawa, alijaribu kufanya kila aina ya njia ili atokane na hilo tatizo alilokuwa nalo. Na mchungaji, hapa tulipo kuna watu ambao wanatusikia sasa hivi usiku huu saa 6 hii kasoro, kuna watu ambao mchungaji hawalali kwa sababu ya madeni, mume kamkimbia, mke kamkimbia, pengine halali usiku kwa sababu ya magonjwa, halali kwa sababu watoto wote wamekimbia nyumbani, watoto ni bangi, pombe, madawa ya kulevya.
Ndiyo.
Wewe unayetusikiliza sasa hivi unaelewa hichi tunachokizungumzia
Nakumbuka kuna mama mmoja aliniambia kama hivi, mchungaji, napokuona wewe natamani wewe ndio ungekuwa mwanangu, kwa sababu nikisikia mtaani kwangu kelele za mwizi nashika kichwa, najua ni mwanangu.
No. Najua mwanangu tayari. Sasa hebu fikiria mama huyu anaishije, atakuwa na amani kivipi? Usiku atalalaje? Haiwezekani.
Na kiukweli mchungaji, kama ambavyo ulisema na kama tulivyosema mwanzoni, watu wengi wanaona tatizo ni mtoto, tatizo ni mume, tatizo ni familia alozaliwa, tatizo hajasoma, tatizo sijui nini. Tatizo, sikiliza kwa makini, tatizo upo mbali na Mungu. Anaenda kanisani, ana sali. Hapana, kusali kwenda kanisani sio kuwa karibu na Mungu.
Ndio maana Biblia imeweka wazi
Nirudie mimi nami nitakurudia wewe.
na mimi. Kwa hiyo Jumapili hii wewe ambao unatusikiliza, ni Jumapili ya wewe kumrudia Mungu. Ndio maana tutafungulia laini zetu za simu hapa, ambapo utasikika moja kwa moja. Tuko studioni hapa, hatujarekodi hichi kipindi, tafadhalini. Wametoka ndugu zetu wa Singeli hapa, wametuachia studio, tuko wenyewe humu ndani sasa hivi hapa. Kwa hiyo lengo ni kuyabariki maisha yako. Utapiga simu, elezea matatizo yako, elezea shida zako, lakini Jumapili saa 4 kamili asubuhi fika kwenye matawi yetu na Mungu atakubariki. Ziko shuhuda nyingi hapa utazisikia, lakini sio swala la kushikia shuhuda, kwa sababu hao ni wenzio tayari wameshabarikiwa.
Washamrudia Mungu tayari.
Wewe nawe fanya maamuzi, njoo, utaenda kuona maishani mwako.
Na mchungaji, kabla kwenda kuweka namba yetu sasa hivi na kufungua line yetu, na nimekumbuka kitu kimoja. Labda kuna mtu anatusikiliza sasa hivi anasema, mchungaji huyu mimi namjua huyu, nishakwenda kanisani pale,
Yaani ni watu ambao pengine unatusikiliza sasa hivi, kanisa la Universal unalifahamu na baraka ulipata, lakini umekuwa ni mwana mpotevu, naweza nikasema hivyo kwamba baada ya kubarikiwa ukajikuta tu mwenyewe tu ghafla huonekani, yaani umepotea, uko mbali na Mungu.
na baraka ulipata siku moja, uliona nguvu ya Mungu. Ndiyo mchungaji.
Lakini kama unavyosikiliza haya matangazo yetu kipindi hichi, chonde chonde, Jumapili hii sio uje ukutane na sisi, njoo ukutane na baba yako, kwa sababu yeye ndo atakayebadilisha maisha yako. Nasema baba yako sio mchungaji, sio askofu, sio baba paroko, wala sio nani. Baba yako ni Mungu, ni Yesu. Yeye utakapokuja amesema umtwike yeye fadhaa zako zote, na yeye atakusaidia.
Na Jumapili atakapokuja, wewe njoo kanisani, sali ibada, nenda nyumbani.
Basi wala hata kuna mtu atakayekusumbua.
Haina haja kuongea na yoyote.
Mimi nataka kuongea na mtumishi, tupo tutaongea.
Tutaongea.
Mimi nataka tu ibada kisha mimi niondoke zangu, yote ni sawa.
Yote ni sawa. Na pia mchungaji, sio tu ambao washakujaga kanisani kwetu na kaacha.
Hivi
Kuna wale ambao siku moja walikuwa vizuri kwenye imani, kwenye kanisa lingine lolote, lakini leo umeanguka na una nguvu ya kurudi. Jumapili ni siku yako kuja kupokea nguvu ya Mungu na kurudi katika ile imani ambayo uliipoteza.
ndio maana Jumapili tutakuwa na chakula cha Bwana pia, cha wao kutiwa nguvu, cha wao kuimarishwa katika maisha yao. Kwa hiyo Jumapili hii ndugu yangu sio Jumapili ya kukosa. Jumapili saa 4 asubuhi, sikiliza pale tunapopatikana, sikiliza namba zetu za simu, anza kutuma ujumbe 0675 35 22 91.
Rudia tena mchungaji.
0675 35 22 91. Anza kupiga simu, anza kutuma ujumbe wako. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani
Tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada kwa imani yote.
Ndio, alo, karibu. Alo, naona ametoka hewani, huyo alikuwa anapiga hapa. Kwa piga, tuma ujumbe wako. Huyo anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Ndugu yangu Pascal kutoka Kigamboni. Pascal, Jumapili sijakuona, tulipanga Jumapili tukutane bwana Pascal. Nimeona ujumbe wako hapa, nimemkumbuka kabisa.
Umemkumbuka.
Kwa hiyo Pascal, jiandae hapo Jumapili.
Sawa sawa.
Anasema anaitwa Ramsoni, mchungaji, natokea kijiji cha Mwali, naomba unisaidie mchungaji, uniombee. Naomba unitumie tatizo lako ni lipi ndugu yangu, ili tunapokuweka kwenye maombi tujue shida yako ni ipi ndugu yangu. Na huyu mwingine anasema hapa, huyu ndio alikuwa anapiga hapa na akatoka hewani. Endelea kupiga ndugu yangu, kwa sababu wakati unapiga kuna wengine pia wanapiga, simu zinaingiliana, kwa hiyo usichoke kuendelea kupiga. Ndio, naona anaipiga tena hapa. Ndio ndugu yangu, karibu.
Halo.
Halo, karibu ndugu yangu.
Habari za Arusha?
Sisi tupo Dar es Salaam, lakini kuulize habari za Arusha ndugu yangu.
Mko Dar es Salaam.
Yes. Unaitwa nani ndugu yangu? Piga simu kutoka Arusha, si ndio?
Ndiyo, niko mkoa wa Mara.
Mara, ndio. Jina ni nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Paulo.
Ndugu yangu Paulo, karibu. Tatizo ni lipi? Unataka Mungu akutendee nini ndugu yangu?
Mungu anitendee, nina mgonjwa ambaye hanyanyuki, anaumwa mikono, mifupa, mwili wote unauma, nisaidieni.
Kwa kukusaidia sisi tutaomba, anayekusaidia ni Mungu. Kwa weka imani yako kwa Mungu, andaa maji hapo sasa hivi, tutayabariki, tutayaombea hayo maji. Na pia kama unapokata simu sasa hivi, tuma jina la huyo mgonjwa na tutamweka kwenye maombi.
Nichote maji.
Chukua maji kwenye kikombe, kwenye jagi, tunza hapo. Muda si mrefu tutaenda kufanya maombi. Endelea kusikiliza kipindi, tutakwambia muda kwenda kufanya maombi hapo.
Asante sana, ngoja nichukue maji.
Aya, na pia tutumie ujumbe wa jina la mgonjwa sasa hivi.
Sawa sawa, nimpe simu wako aseme na nini, akupe jina yake. Haya, sawa. Sema jina.
Halo, habari za wakati huu? Jina lako unaitwa nani? Tukuweke kwenye maombi hapo. Nitajie jina lako tukuweke kwenye maombi.
Jina lako.
Jina langu Maria.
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 Kwa hiyo tutakuweka kwenye maombi hapa.
Mchungaji, namuomba Maria umwombee sasa hivi. Imani ndivyo inavyotutuma, tumwombee sasa hivi. Sababu tunaambia hali yake ni mbaya, mifupa, mwili mzima. Maria, shika maji yako hayo, twende sasa hivi, mchungaji akuombee sasa hivi. Hiyo ni dharura hiyo.
Na nimeshaandaa maji ya Bwana Paulo.
Nimeshikilia.
Aya, shikilia maji hayo.
Mchungaji muombea.
Ngoja tuyabariki maji, kisha utakunywa, nitakuombea na wewe. Amina. Ashika hayo maji. Baba, katika jina lako lenye uweza, Bwana Yesu, tupo Dar es Salaam, Paulo na Maria wako Mara, lakini wewe uwepo wako upo kule, na kuomba sasa hivi takasa na ubariki ya maji ambayo ameyashika mkononi mwake.
Ndio.
Fanya hayo maji kwa imani kuwa dawa, atakapokunywa na kama atavyoenda kumwombea, uzima, afya viingie ndani yake, kwa sababu ulisema kwa neno lako, wewe ndio Bwana utuponyaye. Na atakasa nikibariki ya maji katika jina la Yesu. Kunywa kidogo ya maji nikuombee.
Amekunywa.
Amekunywa. Sasa weka tu loudspeaker, yeye aweke tu mikono yake moyoni, niombe sasa hivi.
Ha?
Mwambie tu aweke mikono yake moyoni, nimwombee hapo sasa hivi.
Haya, ameweka mikono juu.
Haya, mwambie tu afunge macho tuombe. Mungu wangu, katika jina lako lenye uweza, sasa hivi kama ambavyo amekunywa hayo maji, ni wewe mwenyewe umeingia ndani yake, safisha kila kiungo cha mwili wake, kila mfupa uliokuwa ndani ya mwili wake, Kila chembe ya damu inayozunguka ndani ya mwili wake iwe nguvu yako, iwe moto wako, kuteketeza magonjwa yote, kuteketeza maradhi yote, wewe za magonjwa, wewe za maradhi, wewe za udhaifu ndani ya mwili wa Maria, ninakukemea na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, magonjwa, maradhi, maumivu, udhaifu, giza lote, kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, achia mwili wake.
Kwa jina la Yesu Kristo, naomba unikumbuke sasa hivi kwa damu ya Yesu Kristo, roho za kiovu, roho za giza ninakusambaratisha sasa hivi, roho za giza Yesu Kristo, toka magonjwa.
Mungu wangu, tunambariki Maria na natangaza uzima, afya, nguvu, wepesi kwenye kila kiungo cha mwili wake katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pona katika jina la Yesu.
Amina.
Amina. Kwa hiyo na wewe ambao unatusikiliza, endelea kutupigia, na wewe tuenda kukuweka kwenye maombi hapa, lakini kwa wewe ambao utashindwa kutupigia, andaa maji yako kabisa hapo.
Kwa sababu saa 6:10 mchungaji atakwenda kufanya maombi. Tuko studioni hapa live moja kwa moja Jumapili hii, njoo mrejee Mungu wako na yeye ataleta badiliko katika maisha yako. Wewe Maria ambaye tumekuombea sasa hivi kutoka Mara huku wapi, Manyara sijui Arusha, kunywa hayo maji, endelea kuyatumia kuoga. Namba zetu za simu ndio hizo, endeleeni kuwasiliana na sisi, tutazidi kuombea. 0675 352291, 0675 35 22 91. Endelea kutuma ujumbe wako.
Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, naitwa Godi, nipo yupo naomba niombee. Mchumba wangu aliniahidi kwamba nitamuoa, leo kaniacha kaenda kuwa kijakazi, anaitwa Ailini. Nilimpenda sana mchungaji. Tutakuweka kwenye maombi ndugu yangu Godi, na jina la mwenzako lipo hapa. Huyu anasema nina mamangu nahitaji mumuombee. Natamani sana mamangu asali amjue Mungu. Nisaidie mchungaji, nitafurahi sana nikiona mama yangu akisali. Ndugu yangu Lamsoni, tuma jina la mama yako kwenye message sasa hivi. Kwa kama unanisikia, tuma jina lake hapa. Huyu anasema habari za usiku, mimi na naona kaunganisha ujumbe hapa, akaweka maneno kwa pamoja. Nina shida moja, kila nikijaribu lolote linafeli, naomba maombi yenu. Naitwa Moses Mwikwabe. Sawa bwana Moses, ujumbe wako tumeupata.
Na wakituma ujumbe mchungaji, watuambie wanapotokea, kama ni mkoani, kama ni hapa Dar es Salaam, watuambie eneo ambalo wanatokea. Hivi twende.
Sawa. Huyu anasema tumsifu Yesu Kristo. Mchungaji, naitwa Ibrahim, natokea Manzese. Mimi ni na ugonjwa wa kupenda wanawake sana, hela zangu hazikai, sijajua ni nini. Mchungaji, naomba msaada wako.
Maaba huyu na chuma ulete,
Najua mchungaji, wengine wanasema anajiendekeza, saa nyingine sio kujiendekeza, lakini hakika mchungaji.
sio kujiendekeza, ni roho inayomsukuma kwenda kufanya hivi.
Kwa ndugu yangu, tumeona ujumbe wako Ibrahim.
Jumapili
Jumapili jitahidi unafika, kwa sababu tukae chini tuweze kuzungumza vizuri, kwa sababu
na kukuombea, tukuwekee mikono ili tulikemee hilo pepo liweze kuondoka kwa jina la Yesu.
kwa hiyo endelea kutupigia, endelea kututumia ujumbe. Namba yetu ni 0675352291, 06752291.
Kuendelea kututumia ujumbe. Kwa hiyo Jumapili hii saa 4 kamili asubuhi. Kwa hiyo tunawasubiria pale, njoo ukutane na Mungu ili aweze kubadilisha maisha yako. Zakaria 1 mstari wa 3. Zakaria sura ya kwanza mstari kifungu kile cha 3 anasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia. Kwa hiyo mkaribie Mungu na Mungu naye atakukaribia mchungaji.
Naona ujumbe zinaingia hapa nyingi nyingi. Huyu katuma jina Ramson, katuma jina la mama yake, tumeliona ndugu yangu, utamweka mama kwenye maombi. Karibu ndugu yangu. Halo. Ndio, karibu. Naitwa nani, napiga simu kutoka wapi?
Natokea
Ndio, karibu kutoka Mara ndugu yangu.
Mara vijijini.
Ndio, karibu sana. Ndio, shida nini ndugu yangu? Na anaitwa nani?
Shida naomba,
Halo.
huu ni mwaka wa
Ndio.
Naam.
Halo.
Bona namwombea mwe katika
Naona simu yake inakatakata hapa, naona ni mtandao kutoka sababu anasema ni mbali Mara huko.
Network.
Kwa hiyo endelea kupiga tena ndugu yangu kutoka Mara, kwa sababu sijapata neno lolisema vizuri. Huyo anasema ninaitwa Nyamhuta kutoka Mara, naomba mniombee kila. Ngoja tumpokelee huyu. Karibu. Halo. Halo. Naona katoka hewani huyu. Halo.
Naitwa Gerald, niko Simiyu.
Ndio Gerald kutoka Simiyu, karibu sana ndugu yangu. Halo. Gerald, nakusikia, ongeza sauti kidogo. Shida ni nini ndugu yangu Gerald kutoka Simiyu?
Shida yangu mimi kila nachoki
Ndio.
sasa anakuwa ananiletea vitu, ananisikizia vitu sijafanya. Leo mimi sijui kama yangu
Ndugu yangu usio na wasiwasi.
nisaidie.
Najua pale palipokuwa na baraka shetani hujiinua. Kwa hiyo kama anakusingizia, kwa sababu hapo ndipo baraka yako ilipo. Kwa hiyo wewe usife moyo, usijione kama una nuksi, na hata kama kwako kuna nuksi na bahati mbaya, kama ambavyo nasikiliza kipindi sasa hivi, Mungu anaenda kubariki maisha yako. Kuandaa maji yako sasa hivi inapofika na dakika 10 hapa tutaenda kufungua redio, nani, tutaenda kukuombea ili Mungu apate kukubariki. Sasa ndugu yangu kutoka Simiyu, andaa maji kwenye kikombe, kwenye jagi, na tutaenda kukuombea hapa.
Kwa hiyo niandae maji. Ninayo tu yalikuwa kwenye chupa.
Yatunze hayo, hayo yanatosha hayo.
Hayo hayo hayo.
Ndio, karibu. Naitwa, napiga simu kutoka wapi? Halo. Anasema na mniombee kila ninachokiwaza akifanikiwi, mniombee. Sawa. Huyo ana Halo? Halo?
Halo.
Ndio, naitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Shabani, niko mkoa wa Tanga.
Ndio, Shabani kutoka Tanga, karibu sana ndugu yangu.
Bwana, mimi nina matatizo mwanangu.
Ndio.
Huyu mwanangu ana mitihani kidogo, yaani kuna maradhi anaita sijui sikoseli.
Yes.
Sasa alimwanza akiwa na umri wa miezi 7,
Ndio.
ila mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 9.
Ndio.
Ila bado anamsumbua sana, yani unakuta muda mwingine damu inapungua, yani mara nyingi sana unakuta ni viungo vya mwili vinamuuma vyote.
Yeah, ndio tatizo la ugonjwa unavyokuwa.
Kwa hiyo sasa, ndugu mchungaji, nipo hapa, nipo nasikiliza hichi kipindi, nitazipata hizi namba, ila kwa imani yangu imenitosheleza, nikaona nikupigie angalau kama naweza nikapata msaada kwa hiyo Mwenyezi Mungu, kama anaweza akaleta baraka zake.
Ndio. Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, sio kwamba Mungu anaweza kuleta.
Anaweza kuleta, ataleta sasa hivi.
Mungu ataleta baraka katika maisha yako na familia yako na kwa mwanao, kwa sababu ni Mungu ambaye ameumba miili yetu. Kwa hiyo inapokuwa na kasoro yoyote, tukimruhusu afanye kazi, yeye Mungu anatatua hilo swala.
Sawa sawa
Sasa ndugu yangu Shabani, kuandaa maji hapo, tutaenda kuomba, tutamwombea mwanao, lakini pia maji tutayatakasa, tutayabariki.
sawa.
Tumia maji kumwekea kwenye maji yake ya kunywa, kuweka kwenye maji yake ya kuoga anapokunywa dawa, changanya na maji ya dawa, na haya maji tuwabariki sasa hivi, mpe anywe na Mungu atafanya kazi. Lakini pia kama tutatoka studioni, endelea kututafuta na tutaendelea kuwasiliana kwa ajili ya kujua maendeleo yake na kumwombea.
Amina, amina. Nashukuru sana kwa ushauri wako na msaada wako.
Sawa, tupo pamoja ndugu yangu. Tupo pamoja ndugu yangu.
Haya, kwa hiyo yani hii inaonyesha kabisa kwamba watu hawalali, inamaanisha yapo yanayowasumbua pengine na wao
Na hapa na jumbe nyingi sana mchungaji, na watu wanaendelea kutupigia hapa.
na muda wetu nao ndo naenda hivi hivi.
Ndugu, nitajitahidi kusoma ujumbe haraka haraka hapa. Anasema mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Mimi na bibi yangu anaitwa Esther William, anaumwa kapigwa na stroke mwili mzima upande mmoja, afanyi kazi. Mchungaji, naomba umweke katika maombi, natokea Mara.
Na watu kutoka Mara wanatupigia sana.
Wa Mara leo wamechangamka, wako wengi wanahitaji maombi.
Hakika. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Nuru, natokea Morogoro Mlimba. Naomba muombee mama yangu ameparalyze na mimi naota ndoto za ajabu. Tatizo ni lile kama mtu alitoka Mara kwa stroke hiyo pia. Kwa hiyo leo nione watu wengi wanaumwa mchungaji. Wanasema naitwa Yohana James, natokea mkoa wa Mara. Mchungaji, nina shida na ninachokipata kinapotea. Tumsifu Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Amosi, nasumbuliwa na macho, natokea Musoma, Mara tena huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Agnes, natokea Mara. Naomba mchungaji aniombee nipate mtoto. Mchungaji wetu wa Mara wanatutafuta kweli kweli.
Tabidi tufungue kanisa huko, maana hii roho ya magonjwa iondoke.
Na huyu mwingine sasa anaitwa Bwana Moses Makwebe, naye anatoka Mara anasema. Hey, message zinazidi kuingia mchungaji hapa naona.
Basi haya, andaa maji yako kwenye glasi sasa hivi, muda wetu wa maombi umeshafika, ili tuweze kuondoka hapa studioni, tuache ratiba nyingine zikiendelea, lakini namba yetu ya msaada ndio hiyo ambayo tumekutajia hapo 0675 35 22 91. Lakini wakati sasa hivi mchungaji, ni wakati wa maombi. Kwa hiyo andaa maji yako kwenye glasi, andaa maji yako kwenye jagi, kwenye chupa, twende tufanye maombi.
Kuandaa maji yako twende kuomba.
Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi.
Kwa hiyo andaa glasi yako ya maji, twenda kuomba sasa hivi. Ndugu yangu, haijalishi wapi ulipo sasa hivi, haijalishi tatizo lako ni nini, ungana nasi kwenye maombi kwa imani, ungana nasi kwa imani, na kesho utatupigia simu, kwa sababu haya maombi tunaenda kuomba sasa hivi yataenda kufanya kazi katika maisha yako. Sijui wapi ulipo, sijui tatizo lako ni nini ambao labda ulipiga au umetuma ujumbe, hujasoma ujumbe wako, lakini kuwa na uhakika ni kama tatizo kwenye familia, Mungu ataingia kwenye familia yako. Kama tatizo ni ugonjwa, Mungu ataingia kwenye afya yako. Kama tatizo ni kipato, Mungu ataenda kuingia kwenye kipato chako. Kwa shika maji yako, funga macho yako, ungana nasi kwa imani kwenye maombi, na tuenda kuomba katika jina la Yesu. Baba, katika jina lako lenye uweza, Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu wangu, tunaelekeza mikono yetu popote watu wako walipo.
Ndiyo Bwana Yesu.
Mungu wangu, tukikuomba uwatembelee.
Ndiyo Mungu.
Wengine wamepiga simu, wengi kutoka Mara, wengine wametoka Musoma, Simiyu, wengine wametoka hapa Dar es Salaam. Kokote huyu mtu anayetusikiliza ameungana nasi kwenye maombi, popote anapotokea, Mungu wangu, ninakuomba sasa hivi, tembelea maisha yake, ingia ndani ya maisha yake na ondoa zote za giza, roho zote za uovu, roho zote za laana, roho za kurithi, roho za kichawi. Labda ugonjwa uliokuwa nao ni ugonjwa wa kulisi, labda ugonjwa uliokuwa nao ni ugonjwa wa kutupishiwa. Ameenda hospitali haoni suluhisho, ameenda hospitali haoni badiliko. Mungu wangu, nakuomba ingia ndani ya maisha yake, ondoa magonjwa, ondoa maradhi, ondoa hizi roho za giza ndani ya mwili wake, zile roho za chumolete, zile roho za ufukara, kila anachokifanya afanikiwi, akipata pesa pesa ikai, kila anachokifanya kisongi mbele, matatizo kwenye familia, kila wakati ugomvi, ndugu kwa ndugu haelewani, hakuna upendo kwenye familia, hakuna upendo kwenye ndoa yake, anaona ndoa yake inakaribia kuharibika, na huyu kaka, huyu dada ambaye kila akipata mwenza anaishia tu kukimbiwa, afungi ndoa. Huyu mama ambaye yupo kwenye ndoa kwa muda mrefu na apati mtoto, tunakemea roho zote za giza, mapepo yote machafu, shetani na kuzimu yako yote tunakukemea, na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, toka, achia maisha ya watu wote.
Jina la Yesu tunakuamuru sasa, jina la Yesu umefungwa shetani, waachilie Bwana Yesu, wabariki
Na Mungu wangu, hatujua watu walipo wakati huu, lakini tupo hapa studioni tunaelekeza mikono yetu kila pande ya nchi ya Tanzania.
tenda wabariki
Watembelea watu, yule mgonjwa mponye, yule mwenye matatizo badilisha matatizo na ulete baraka, ulete amani, ulete umoja, ulete Mungu wangu ile baraka ambayo mtu anataka kuiona katika maisha yake.
wengine
Kama alivyoungana nasi wakati wa maombi pamoja nasi kwa imani, mbariki sasa hivi kokote pale Barikiwa katika jina la Yesu, pokea baraka katika jina la Yesu, pokea uponyaji katika jina la Yesu, pokea uzima, pokea afya, pokea sasa nguvu ndani yako.
Jina la Yesu.
Yule aliyepiga simu toka Tanga, mwanae na siko sasa, tunatangaza uzima ndani yake katika jina la Yesu.
Tunaonyesha kwa jina la Yesu Kristo.
Na Mungu wangu, wote ambao walijaribu kupiga kuongea, wametuma ujumbe na tujasoma jumbe zao, Mungu wangu atembelee na uwaguse wote katika jina lako Bwana Yesu.
Wanapona Mungu wangu. Ndiyo Bwana Yesu, wabariki wote, wabariki wote. Ndiyo
Mungu wangu, tunayatakasa ya maji, tunayabariki kwa nguvu yako, tunayabariki kwa uweza wako.
Yesu,
Watakapokunywa, watakapoogea, wataponyunyizia kwenye biashara, watapotumia kwa imani ya maji, miujiza, baraka viende kutokea katika maisha yao, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
ndiyo Bwana, ndiyo bariki takasa wabariki katika Yesu.
Barikiwa katika jina la Yesu.
Stop suffering and come to the church. Universal.
Kwa hiyo kipindi chetu tumefikia tamati sasa hivi, lakini namba yetu wakati wote inapatikana. Hata sasa hivi tunapotoka studioni unaweza kuendelea kutupigia, tuendelee kuongea na wewe. Kesho siku nzima ukitupigia, tutaenda pamoja na wewe. Naona mchungaji wengine anaanza kuandika amina hapa, leo tutaondoka hapa.
Haya, kwa hiyo tunataka tu tuwaache mchungaji, kwa sababu kuna vipindi vingine vinaendelea, lakini Jumatatu tutarejea hapa kwenye kipindi usiku, lakini Jumapili toka nyumbani.
Ndio.
Najua mmetusikia wengi Dar es Salaam, mikoani, njoo ukutane na baba yako. Hilo ndio njia pekee ya kupata msaada. Sikiliza pale tunapopatikana na namba yetu ya simu iko hapo, endelea kutupigia simu 0675 35 22 91, 0675 35 22 91. Twende mchungaji.
Mungu akubariki, kuwa na siku mwema. Sikia inapatikana na ufike kanisa ya Jumapili hii.